Wasiwasi vile vile. Na tukisonga mbele Yeri, makabiliano ya siasa katika kaunti ya Kirinyaga yanazidi kuchacha kila kukicha. Ushindani uliopo kati ya gavana Anne Waiguru na mwakilishi wa kike Purity Wangui Ngirici ukionekana bayana mbele ya rais ama naibu wa rais William Ruto ambaye alizuru kaunti hiyo hii leo.
Naibu Rais William Ruto akitoa changamoto kwa wanasiasa kukoma kutumia vijana kwa minajili ya kujinufaisha kisiasa. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Baada ya juhudi za awali kati ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na mbunge wa kaunti hiyo Purity Ngirici kuonyesha ubabe wa kupimana nguvu kupitia wafuasi wao, hatimaye wawili hao walikumbana ana kwa ana. Naibu Rais William Ruto ambaye alikuwa mgeni katika kaunti hiyo tu ndiye aliyekuwa katikati yao.
Please, fellow leaders, I want to respectfully ask you, sisi wote tuwe ni watu wa amani na tuwe ni watu wa mpango na tukatae vita.
Uwepo wa naibu rais Ruto angalau kwa muda ukipunguza joto la kisiasa.
Hawa wote ni viongozi wetu, sawa sawa, na sisi tumesema tunaheshimu kila kiongozi na wenye kuamua ni nyinyi.
Ushindani mkali kutafuta tiketi ya chama cha UDA umeibua tumbo joto miongoni mwa wagombea wa chama hicho, Ruto akitoa hakikisho kuwa kura ya mchujo itakuwa huru na wa haki.
Sisi tutahakikisha ya kwamba tuko na free, fair, democratic, verifiable nomination ili nyinyi wananchi mpate nafasi ya kuamua nani atapeperusha tikiti ya UDA, ya governor, ya senator, ya women rep, ya mjumbe, ya MCA. Ninyi mko tayari kuamua? Mtashindwa kuamua hawa viongozi? Mko chonjo? Mtaamua?
Ziara ya naibu rais William Ruto ikiwa juhudi zake kuimarisha uungwaji wake, haswa kufuatia msukumo wa mpinzani wake siasani Raila Odinga kumwafua ufuasi eneo la Mlima Kenya.
Watupa, mtakubali kupangwa? Mtapangiwa Nyeri na Nairobi kwa mahoteli ama mtajipanga?
Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tukisalia na taarifa hizo hizo zinazofungamana na siasa ni kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo amekita kambi katika kaunti ya Nairobi kujipigia debe katika safari ya kutaka kuingia Ikulu mwaka ujao.
Naam, Raila alihudhuria ibada ya kanisa katika eneo la Donholm hapa Nairobi. Aliendelea na kampeni zake za hadhara katika mitaa ya Nairobi Mashariki.